Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri hii leo. Taasisi ya kuzuia ukatili kwa wanyama Tanzania TSPCA imesema kuwa Watanzania wengi ni wakatili dhidi ya wanyama na hivyo kusababisha wanyama kutokuwa rafiki wa binadamu, tofauti na nchi zilizoendelea, kutokana na Watanzania wengi kunyanyasa wanyama hao kwa kiasi kikubwa. Akiongea na Kurasa leo, katibu mtendaji wa TSPCA Bi Johari Gesani amesema kuwa chanzo cha wanyama kama vile mbwa na wanyama wengine kuwa wakatili ni kutokana na binadamu kuanza kuwanyanyasa na kuwanyima haki zao za msingi.
Kuna baadhi ya watu wanawatumia wanyama katika imani zao za kishirikina. Sisi wenyewe tumeshawahi kwenda Kimbezi kule, tukakuta mzee amezika wanyama katika pembe za nyumba yake wakiwa hai, mbuzi. Sasa inawezekana hata wale mbwa wa Mwananyamala bwawani, mimi sijakwenda, lakini nataka niende nikaone, lakini malalamiko yanakuja kwamba mbwa utaona anakufuata tu, lakini hang'ati, na ukimfukuza anazidi kuja, amekuwa kama zezeta fulani hivi. Sasa tunaweza tukasema ndio moja ya matendo ambayo binadamu wanayafanya, wanayapandikiza yale mambwa. Sasa baadaye wakishafanya shughuli zao yanabaki kama hayana akili sawasawa, kama ni madude tu. Sasa hii ni ukatili jamani, kwa sababu yule bado anapumua, ni hai.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Msasani Mwisho manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha kutokuwa na kituo cha mabasi na badala yake mabasi kugeuzia katika makutano ya barabara iendayo Masaki na ile inayoelekea kwenye shule ya msingi Msasani. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema kuwa mbali na kutokuwa na kituo rasmi cha mabasi kwa miaka mingi sasa, ni kwamba eneo hilo halina hata choo, huku wakidai kuwa ofisi za serikali ya mtaa imekuwa ikiagiza wafanyabiashara waliopiga kambi katika eneo hilo kulipa shilingi 300 bila kupewa risiti kwa madai ya kutumia kufanyia usafi kwenye eneo hilo.
Lakini kero yetu ni kwamba tunalipa 300, hatupewi risiti, na isitoshe zile taka tunalipia kila siku, lakini hazitolewi, na yani mazingira hapa ni machafu.
Ni kweli tunapata shida kutokana na huduma hizo na tunapenda sana zingekuwepo katika eneo hili. Tushaongea na manispaa zote na wanajua kabisa kwa hatuna huduma yoyote kwa hapa, ila wao hatujajua hadi sasa hivi umuhimu wao ni nini au wanashughulika na agenda gani kuhusu huduma hizo.
Umeona bwana. Kwa hiyo anakuja kwenye ukuta kama sehemu kama hii hapa, mtu anakuwa anakojoa, sio kazi kabano kazidiwa, hana jinsi atafanyaje? Na serikali ile swala naliona kama hivi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Noah Laltaika.